من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما جعل الله لرجل من قلبين في جوفه وما جعل أزواجكم اللائي تظاهرون منهن أمهاتكم وما جعل أدعياءكم أبناءكم ذلكم قولكم بأفواهكم والله يقول الحق وهو يهدي السبيل. ادعوهم لآبائهم هو أقسط عند الله فإن لم تعلموا آباءهم فإخوانكم في الدين ومواليكم وليس عليكم جناح فيما أخطأتم به ولكن ما تعمدت قلوبكم وكان الله غفورا رحيما. صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران ووفقنا للإحسان. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكاشف كربنا وأحزاننا وكفارة لسيئاتنا ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وفهمنا منه ما قرانا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك به عنا. اللهم واشف به مرضانا وعافي به مبتلانا وارحم به موتانا وأحيانا واجعله حجة لنا لا حجة علينا وشاهدا لنا لا شاهدا علينا وانظر برحمتك إلينا. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Jana tulianza kuelezea masala ya dhihar. Aya tuliyoko nayo hivi sasa ni kuzungumzia hukumu ya dhihar na hukumu ya tabani. Na Qur'ani haielezei kisudfa sudfa. Yani sengine mtu anaweza kueleza masala haya kisha kaeleza masala haya ukatafuta kuna mafungamano gani baina ya masala haya na masala haya kuja kuyaelezea nini pamoja. Utasikia sengine mtu azungumzia, waje tuzungumzie mambo ya transportation, baadaye baada mdogo hapo hapo akimaliza hayo, waje tuzungumzie mambo ya business. Transportation na business kuna masala gani? Kwa sababu biashara nyingi zatoka nje. Madamu zatoka nje huwa zahitajia nini? Usafiri. Tuko ukaona mtu mwingine amepewa, huyu ni waziri wa biashara na waziri wa usafiri. Mbona wizara mbili tofauti? Wewe kwa mtazamo wako, lakini aliompa akajua kwamba biashara hapa ima itahitaji kusafirishwa au biashara hapa itahitaji kufanya nini? Baada ya kuchoka mimi, mmechoka nyinyi, au mimi ndo nimewachokesha? Biashara inahitaji mambo mawili, ima ni biashara itolewe hapa ipelekwe wapi? Si ndio msikiti? Wewe pia huyuzi mambo biashara. Ima biashara tuitoe hapa Kenya tuipeleke wapi? Nde. Au ni biashara tuitoe nde tuifanye tuilete wapi? Kenya. Kwa hiyo hali zote mbili biashara haihitaji safari, haihitaji. Hali zote mbili biashara haihitaji safari, haihitaji. Kwa hiyo ndo tukakwambia wewe utakuwa ni waziri wa biashara na ni waziri wa usafiri. Kwa sababu usije ukaja ukalalamika ukasema mimi biashara bwana niko tayari kuifanya, lakini waziri wa safari amenifanya nini? Amekufanya nini? Amekufanyia nini? Amekubania, au sio? Hapa kwetu Kenya kila mmoja huisingizia hilo, ukasikia bwana mimi nataka sana bwana, nataka electricity ziwe rahisi, lakini bwana waziri wa finance bwana ndo amenikanyagia. Sasa wewe wenye waziri wa hii na hii yahitajia nini? Yahitajia hii, tukakupa hizi wizara mbili ni zako, usije sasa utatuletea matatizo mengine. Wewe ni biashara, wewe ni wa biashara na wewe ndio wa nini? Wa transportation. Usafiri uko kwako. Ukipanda atakao kupandisha nani? Sio Kiswahili changu yo kizito.
Usafiri uko chini yako wewe. Nani anaweza kuupandisha usafiri kama una gharama za juu? Ni wewe. Biashara iko kwako wewe. Nani anaweza kuipandisha biashara ikawa iko juu? Wewe. Kwa hiyo lawama zote zitaangukia kwa nani? Na sifa zote zitaangukia kwa nani? Ima uzitose au uziokoe. Tumefahamu? Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapambanishi masala mawili katika aya moja. Maanake ungesema Mungu kwa si mwanzo angeelezea haya tu yakamalizika, mbona haya haya baada ya haya tu hapo hapo ndani ametuelezea. Sasa tushike hili tushike hili, la haya masala ukayaona wewe kwa kuyataja mawili, lakini hili lahitajia hili na hili lahitajia. Ndo nikakupa mfano wa biashara na nini na usafiri. Pengine ile transportation, wengine wana uzalendo wa Kiswahili ni usafiri. Biashara inahitaji usafiri na usafiri wahitaji tuko na utasikia watu wengine kwamba ile biashara zake ni za wapi? Za nje. Tumefahamu ha? Inshallah tufanye biashara za peponi inshallah. Na hapa peponi pia ataka kusafiri. Ukikaa tu nene hata kwenda tu peponi huendi. Mshatu usafiri. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hii aya mwanzo ametuambia kwamba kutufahamisha, jamanini, kitu chenye jina fulani hamufai kukipa jina jingine. Mke hafai kuitwa nani? Mke hafai kuitwa nani? Mama hafai kuitwa nani? Haya, tushike hapo. Lakini kuna kuita kwa kukusudia, kuna kuita ni sifa tu, sifa tu. Saa ingine kuna mtu ni mheshimiwa ukamuita mheshimiwa. Saa ingine hata si mheshimiwa, lakini nyinyi mwapenda kumpa sifa ya nani? Haitomaanisha asokuwa mheshimiwa tukimuita mheshimiwa amekuwa mheshimiwa. Si kuna watu tusikia mheshimiwa, hey. Lakini ni mheshimiwa kweli? Ha, basi tu mwenyewe apenda kusifiwa sifiwa, na hiyo Waswahili hawapigwi ngoma, fanya nini? Huteza. Ule mmoja alinena, ukiambiwa nenda Amu katafute mtu ayua kuteza shere, ukishuka pwani umuona ushike mkono afaa huyo. Yaani kule Amu ukiwa ukajiita mimi ndiye mbunge, basi utapewa na cheo cha rais hapo hapo. Sasa saa ingine mimi naweza kumwita mke wangu mami, na Mwenyezi Mungu atuambia mke hafai kuitwa nani na mama hafai kuitwa nani. Ndio kama makumbuka darasani mwangu siku moja hapa kulikuja masala, mke wako jina zuri umwite jina gani? Nikakwambia mwite mke wangu. Hakuna jina zuri la kumwita mke wako kama kumwita nani? Mke wangu. Kwa sababu gani? Ukimwita my love, mama yako aweza kumwita my love, huwezi? My honey, mama yako aweza kumwita my honey, huwezi kumwita? Sweetheart, mama yako aweza kumwita sweetheart, huwezi kumwita sweetheart? Lakini waweza kumwita mamako mke wangu. Waweza? Mke wangu we, ukampiga busu. Yule mama atakufikiria vipi? Vipi huyu sasa ameanza kunigeuzia kibao huyo. Kwa hiyo jina ambalo kwamba mke wako hashirikiani na mwingine yoyote ni kumuita nani? Mke wangu. Lakini kuna watu hawapendi Uswahili, mwite kizungu my wife. Maana kuna mtu huona labda akimuita mke wangu atakuwa amemteremsha, lakini akimuita my wife atakuwa amempandisha cheo. Kama mijike ya kizungu ina cheo kushinda mijike yetu, kutamba haiui. Hakuna wake, haswa sisi Waswahili hatani matezo. Sisi Waswahili wow, hakuna tuingiao sisi kwa mbwembwe mbwembwe. Hakuna mwanamke ulimwenguni anaweza kuingia wanawake wetu wa Kiswahili. Lakini huyu mtu ona haya kumwita mkewe Kiswahili, mke wangu atakamwite pole, babarawa pia ingia kwenye Waswahili. Chimini. Ni sisi, yani sisi tunaoishi hili sehemu la Uswahilini ile. Maana muona amenitolea mato na sisi Wabarawa. Sasa mimi naweza kumuita mke wangu saa ingine mami, lakini suala nimemwita mami kumfananisha kama mamangu kwamba mamangu sifai kulala naye, au nimemfananisha kama mamangu kwamba vile anavyonilea mimi yuanilea kama mama anavyomlea?
Wajua hakuna mapenzi, hakuna, usisikie mapenzi ya bure kama mapenzi ya nani? Mama kwa nani? Peke yake. Haya ndio mapenzi yanaitwa free of charge, na hakuna awezao kukupa atakacho kukupa kama alivyokupa mamako. Mamako alikupa damu yake ukiwa tumboni, akakupa chakula chake. Yaani yeye kila anacho, kabla hajala ufikiria hichi vipi kwa mtoto. Ingawa kuna mama mingine careless, huandikiza watoto maembe makali, huandikiza watoto mandimu, ule mtoto kule tumboni upiga mayowe, yeah, huandikiza watoto udongo, huandikiza watoto mavi ya kuku. Kuna vijana wengine wanakula dharubu matumboni baba. Ndomo hata akitoka ule mtoto kamwona arosto arosto. Ni zile zitu zikali alikuwa akilishwa. Lakini mashallah kuna watoto wengine hata akisikia kiu upigwa juisi ya apple. Sio mambo kama ya kisima. Akisikia kiu tu atamsikia atampigia mume wake, baby, ukija mtoto anatamani juisi ya apple. Sijui ukiambia mtoto anatamani juisi ya mango, tena ametamani tena mango ya India. Ho kijana huyo namna hiyo, kijana ndo. Na wengine huwaongezea mpaka ile mijana ikitoka ikawa rojo rojo nayo. Khairul umuri awsatuha. Katikati mwa yule kijana sengine asikia harufu harufu za papa papa. Sio jana nimetoka kile kitu, kunuka nini? Wewe mbona huyaiva wewe? Kuna mijana haiwezi dharubu nini? Mama yao alikuwa akitizewa kishe miguu tu yeye. Ulimwata yule kijana katiti apate, sangine atatingisha lile tumbo ayue katika maisha kuna kufanya nini? Kuna kutingishwa. Sio akipata mitihani kidogo tu ma. Hey, mama tu hizo. Tuko. Sasa saa ingine, yani Mwenyezi Mungu analolikataza hapa ni kumfananisha kwa mifano ambayo haikubaliani. Lakini lao utamfananisha kwa mifano ambayo yakubaliana. Muko na mimi? Manake mimi naweza kusema huyu ni kama babangu. Ni babangu? Nikisema huyu ni kama babangu kwamba na yeye pia amelala na mamangu, makosa. Lakini huyu kama babangu, manake babangu yaniangalia, babangu yanipenda, babangu yaninasihi, babangu yanifahamisha mabaya, babangu yanifahamisha mazuri. Ni sawa si sawa? Sasa umeona nimefananisha, lakini ule mfano uliofananisha wafaa haufai? Sasa mimi naweza kumfananisha mke wangu kama mamangu, lakini si kwa masala kama mamangu kwamba mamangu ni haramu kulala na yeye na yeye ni haramu kulala. Hilo ndo lilokatazwa. Imenyama yenyewe salam, kila mmoja hucha kutoa. Toa bilmunasaba, umetia simu mfukoni, wa shay'u bi shay yudhkar, umesahau. Yahi, hakuna Muislamu, mwajua maana hakuna Muislamu? Hakuna Muislamu atakayekuja kuingia msikitini kuswali akasema ngoja nifungue ringtone ili nikipigiwa kusudi watu wasikie ringtone yangu. Uko Muislamu huyo? Mtu husahau. Unajua saa ingine mtu amepita hapa yuakimbilia kitu akasikia kad qamati sala, kad qamati sala, imani itampa upite msikiti vipi? Atasema wacha basi kabisa, afadhali mfanye nini? Lakini hana haki, hana akili, simu yake ameweka tone. Wewe sasa ile simu iko mfukoni, Allahu akbar, mara simu imeanza jino la pembe dawa. Sasa simu ulia ndani ya swala, yeye hucha sasa, hucha sionekane nani, mzidi kuimba, mmekuwa na wengine ndani. Ni afadhali toa ile simu, si ni simu iko mfukoni, toa, fungua, toa loki. Hainivundii swala nikifanya hivi, toa loki, ingia kwenye button, teremsha, au fanya ile, fanya vile simu yako ifanywavyo. Ni iPhone, utapeleka kidude tu bap, wafunga nini ile ni bora kuliko kuiata akasema mimi niko kwenye swala. Wewe uko kwenye swala huudhi watu wewe, na mitoni mingine mirefu.
Na maneno mengine pengine machafuka mwe. We nani unanipigia simu? Pumbavu, uangalie time hii. Ala haula. Tuko swalani sisi, tuko kwenye matukano hapa. Sasa ni afadhali imekuja kwa mambo kwa munasaba hapa. Simu imelia darasani, toa izime. Hata kwenye darasa mmekwambia ikilia kwenye nini? Swala, itoe. Nakumbuka siku moja watu teza zafa. Simajua zile zafa siko kwenye zafa zafa wene na tukua vile utakavyo, lakini watu teza zafa. Sasa kawaida kwenye zafa kuwa kuna mmoja ndio huonesha sasa tutateza mtezo fulani. Sasa ule bwana alikuwa utizie simu kwenye suruale na umevaa kanzu. Sasa simu hulia vibrate, sasa yeye akataka kuitoa akawa huinama na wale watu wote kawa huinama. Kumbe ye hainami design, ye huinama atakufanya nini? Sasa yule akaanza kupandisha kanzu na watu wote kupandisha kanzu, kumbe hawajui. Kumbe mara kati ya nini mfukoni akatoa puzi huyu, siuona design. Umefahamu? Sasa simu imelia ndani ya swala, toa zima. Naam, turudi kwenye maudhui yetu. Kilo katazwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atuambiaje? Wama ja'ala azwajukum allai, Mungu hajajalia wale wake zenu. Na hapa tutaona katika lugha ya Kiarabu, kwa yule ambaye haelewi angesema Mwenyezi Mungu angesema wama ja'ala zaujatukum. Mungu anasema azwaji. Tuelewe katika lugha ya Kiarabu zauju ni mume na zauju ni mke. Mume afaa kuitwa zaujun na mke afaa kuitwa zaujun, ila mume hawezi kuitwa zaujatun. Zaujatun ni mke peke yake. Lakini kilima cha zauj cha kubali mume na kilima cha zauj cha kubali mke. Na maana ikiwa mume aweza kuitwa zauj na mke aweza kuitwa zauj, hii inamaanisha kwamba huyu aoa na huyu aoa. Lakini huyu aoa nani? Mke amuoa mume na mume amuoa nani? Mke. Tufahamu, isije manake leo kuna watu kwambia Mwenyezi Mungu hakunena zaujatikum, amesema azwajikum, kwamba waweza mume wako akawa ni mwanamume kama wewe. La, tutamwambia hujafahamu lugha ya Kiarabu, kwa sababu lugha ya Kiarabu ni kuwa mimi nafaa kuitwa zauji na mke wangu afaa kuitwa zauji, lakini mimi nitaitwa zauji wakati gani? Ikiwa pea mwenzangu ni mwanamke. Wakati ikiwa mimi pea, mnajua pea? Pea ni vitu viwili ambavyo kwamba vafanana. Hichi ni lazima kiwe na hichi na hichi ni lazima kiwe, sio vitu viwili tu, ni lazima vile viwili, lau si hichi haichi kingekuwa hichi. Viatu zote ni Nike, lakini hichi cha kulia ni blue, hichi cha kushoto ni green. Utasema ni pea moja ni? Aja utasema mwenzake huyu yuko, si ndio? Mwenzake hii namba 7, hii ni namba 7. Sema huyu siye mwenzake, hii ni green bwana, nataka mwenzake green. Tumefahamu? Sasa Mwenyezi Mungu anapomtaja zauj kwamba afaa kuwa mume aitwe zauj, lakini ni wakati gani mume ataitwa zauj? Ikiwa mwenzake ni nani? Mke. Ni wakati gani mke ataitwa zauj? Ni wakati akiwa mwenzake ni nani? Ni mume. Kwa hiyo we mume wafaa kuambiwa umeoa, lakini umemuoa nani? Mke. Na we mke wafaa kuambiwa umeoa, lakini ukiwa umemuoa nani? Mume. Huko ndani kisha kutajulikana atakaye kubeba mimba nani. Sio tatizo. Amekuita siku hiyo mke wako amekuita, mke wangu njoo, na marhaba, lakini utajua atakaye kubeba mimba mwishowe, si mimi nimekuwa mke wako. Si tatizo. Wewe kuwa mke wa mke wako, wewe kuwa mume wako ni mke wako, si tatizo. Yani mimi Izudini mbele ya mke wangu mimi kubadala mimi niitwe mume wangu mimi, yeye aniite mimi nani? Mke wangu, hakuna neno. Baadaye itadhihiri mume ni upi na mke.
Usikubali mwenzako tu, mwanamume mwenzako kukuita mke wangu, hapo ngumi mpaka alfajiri. Lakini utasikia mtu mwingine umwambia ule, usimuone yule ule wife wake, lakini yule ndo wife. Hakuna tatizo, mwambie sawa. Tatizo liko wapi? Umefahamu? Siku moja kuna bwana mmoja alikuwa ameoa mwanamke. Yule mwanamke, yule bwana, yani jambo kama hili kwake huwa kama yani jambo dogo hulifanya kubwa. Siku hiyo yule bwana akaenda hospitali. Daktari akamwambia, bwana, tunataka utupe mikoyo, tukupime mikojo tukuangalie. Yule bwana kweli akaya nyumbani lunch ile, akaingia chooni akapima mikoyo akaiweka kwenye meza. Sema mpumzike, ile saa 8 nikitoka nitampelekea daktari. Mke katika kusafisha safisha kakidara kile kitupa kikaanguka, mikojo akafanya nini? Hapa nimwambie huyu mikojo imemwagika, hakutoketika. Lakini dawa ya meno si ni mikojo tu. Mwanamke akaenda kaeka mikojo yake. Haambiliki. Yaani kuwa mwepesi nyumbani ni hayo, utakwenda kupewa mikoyo ukapimwa kisha ukaonekana una mimba. Haambiliki mume. Sasa mke kutaka ili kusiwe na nini na fujo, si huyo alomwaika ni nini haya? Basi na mitatia mikoyo. Mke akaenda kaijaza mikoyo kibao, mume akaenda kipeleka kila mikojo kiangaliwa mimba. Daktari akamwita kwa siri, boss, hii mikojo ni yako? Asema mwenyewe tena. Una hakika? Nimeweka mwenyewe tena, hakutia mahala ingine, moja kwa moja hapa. Subhanallah, mtihani. Mbona mwanamume huyu ana mimba? Sasa tatizo si kwa mikoyo tumeiona ina mimba, tatizo tutaweza kumfahamisha vipi kwamba wewe mjamzito? Hapo sasa wakachukua mikojo wakaipeleka South Africa kutaka kuhakikisha, pelekwa kiangaliwa, asema bwana congratulations, kama alikuwa ameambiwa hazai ameshapata, she's pregnant. We! Ya musallima. Daktari sasa wamekusanyika wale madaktari wa saikolojia watatu wote, vipi bwana, wajua Mwenyezi Mungu ni Mwenyezi Mungu na inna Allaha ala kulli shay'in. Pewa aya pale Mzee Hamid, naam bwana, kwa Mungu hakuna lishindikalo. Kwa hiyo kuanzia sasa inshallah tutarajie Mzee Hamid, tutarajia inshallah. Umefahamu ha? Yaani daktari hukwambia kwa uzuri tena na kwa heshima na kwa taadhima, mzee bonyeza. Waambiwa kwa uzuri, inshallah hii ni mabruk, wewe wajua utakuwa ni mtu kipeke yake katika nchi yetu ya Kenya. Alhamdulillah, serikali itakutambua, serikali itakusaidia. Nini? Wewe hujaelewa kwamba kuendelea nini? Zile zipimo, lile tatizo lilikuwa ukisema sijui waumwa umwa hivi ni alama ya mtoto. Hakuna kitu kama kuishi na watu vizuri. Usijifanye wewe simba simba ya. He, haya. Naam. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, wama ja'ala azwajakum allati tudhahiruna minhunna ummahatihim, wale wake zenu msiwafanye mamama zenu, kwa maana haifai hilo jambo lilikifanyika, lakini si jambo zuri, si jambo la sawa. Tumesema dhihar ni kumuharamisha mkeo kwa kupitia njia ya kufananisha mkeo na kitu katika mtu wa Mwanamke ambaye kwamba ni haramu kwako wewe. Lakini tumezungumza lazima ule mwanamke awe ni haramu asalatan, yani kuanzia wewe uzaliwe au yeye azaliwe, amezaliwa ni haramu kwako wewe kimsingi. Nikawapa mfano jana, huyu mtoto, hawa watoto wangu wawili wakioa mwanamke, wake zao mimi kwangu ni nini? Maharimu. Lakini walikuwa ni maharimu? Kama walikuwa hawakuolewa na hawa wangeweza kuwaoa? Yaani huyu amekuja akaniambia, ba, kuna msichana mahala fulani duka fulani leo nataka kwenda kumuoa. Mimi nikafanya haraka kwenda kumuoa mimi, nina madhambi? Ah? Iye. Hayo masala mengine. Mimi nauliza madhambi. Yaani kidini yafaa haifai? Siulizi kiubinadamu. Manake haya yalitokea kule Ulaya. Kijana amempeleka kwenda kumintroduce demu wake kwa babake, akamwambia ba, huyu nitaka kumuoa. Baba akamuuliza ule msichana, we mamako nani? Fulani. Fulani ule wewe ishi, wajua kule mashallah, si mimi nakaa kidogo basi, mimi nakaa nyumba fulani, namba fulani, namba atashajua. Uzuri wa wendani wetu, ukitaja ile namba Elizabeth mamake. Akamwita yule mwanae akamwambia usimuoe, mimi mamake niliwahi kutembea naye, lakini usimwambie mamako. Maana yake kwamba huyo mtoto yawezekana ni nani? Mtoto wangu na wewe sister yako. Kijana kafishika moyo wenyewe, shampenda, bidi atane naye. Siku kaketi, siku nyingine akamletea tena, ba, hapa waonaje hii? Waonaje sasa hii? Babake akamuuliza yule mtoto, where from, sijui nini, sijui nini. Kielezea yule baba akipiga, kaona, kamwambia na hapo pia mamake niliwahi, lakini tafadhali nifitie, ni siri, usimueleze mtu. Wa pili, mimi sasa mimi kila nishipatana naye babangu alitembea na mamake. Kapata watatu. Akaenda akimuelezea akasema, kuna wakati kipindi kimoja tulisafiri tena mimi na mamako na mamake hoyo ndege moja, akanitongoza mamake, nikalala naye, nafikiri huyo mtoto utakuwa wangu, kwa hiyo please usimuoe. Yule kijana zikampanda, asimwambie kitu babake, akaenda akamuelezea mama, mama amri kadhaa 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 kadhaa. Mama akamwambia, sikiliza mwanangu, oa umtakae, si mwanzo hoyo awe mbabako. Sijui mmenifahamu. Ye hukupangia hao ndu zako, si mpaka awe kwanza yeye alikuwa yeye ndiye. Manake yeye si babako kamwe wewe. Mimi pia na mimi nilimtezea game. Angalia watu wanavyoishi. Sasa Mwenyezi Mungu anatukataza sisi kumfananisha na mtoto na mwanamke ambaye kwamba original ni haramu kwako wewe. Wewe haramu kwako wewe ni nani? Ni mama alokuzaa, sister ambaye ima mmezaliwa baba moja mama moja au baba moja au sister wakunyonya. Wakunyonya ni sister. Wakunyonya ni sister, sister original. Na mama wakunyonya ni mama, mama original. Madamu ulinyonya kwake, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia arradha'u luhmatun kaluhmatin nasab. Kunyonyesha ni kinyama kama nyama cha kifamilia, uzito wake ni ule ule, ila anna la tawarutha bainahuma, hamurithiani tu, hakuna kurithiana ule mama wa kunyonya, lakini kwa kutangua udhu vile vile more power kama mama. Tumefahamu? Mamake ni mamako, mamake mamake ni mamako, mamake mama, vile vile upande wa mamako na ule mama ulionyonya ni vile vile, hauna tofauti. Tofauti ni kutorithiana peke yake. Jana tukatoa tena mfano, mimi ninapomuoa mwanamke yoyote, sister ya ule mke wangu, pindi mimi bado niko na mke wangu, wale sister zake wa kwangu ni nini? Haramu, si maharimu, ni haramu. Kuna haramu na maharimu. Si maharimu, yule ni haramu. Wajua kuna wanawake katika kutofaa kuoa, kuna wanawake hufai kuoa kwa ajili ya nasaba, ndio mama Mamake mama, kadhalika sister, watoto wa sister, kadhalika ndugu yake babako wa kike, sawa ni baba kwa mama au ni kwa baba tu au ni kwa mama tu au ni amenyonya na babako. Ndugu yake mama sisi huita khalati, wengine huita mama mkubwa, mama mdogo, nyinyi huita anti, hakujulikani. Wewe ukinena huyu ni anti, hatujui ni upande wa baba au ni upande, lakini ukinena khalati ishajulikana huyu ni upande wa nani. Ukinena shangazi ishajulikana huyu ni upande wa nani. Kisha unene lugha ya Kizungu ni lugha. Huyu ni anti yangu, mpaka nikuulize ndugu ya babako au ndugu ya mamako. Sasa lakini hakuna Mswahili atakayekukwambia huyu ni khalati yangu, mwambie ndugu yake babako, ndugu ya mama babako. Wewe huna adabu, kuna khalati aka ndugu ya baba. Tumefahamu ha? Kila mmoja ajua khalati ndugu yake nani? Mama. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo alosema al-khala bimanzilatil ummi. Wakati Sayyidina Ali bin Abi Talib alipomtukua ule mtoto wa Sayyidina Jaafar, mtoto wa Sayyidina Hamza. Hamza alikuwa amemuoa Salma binti Umais, Salma. Na Jaafar bin Abi Talib amemuoa nani? Nani? Binti Umais. Alikuwa rafiki yake Sayyidatuna Fatima. Nani binti Umais? Mbona nimemkumbuka Salma binti Umais na huyu ndo alikuwa nikimjua. Asma binti Umais, Mungu akubarikie. Asma binti Umais ni mke wa Jaafar bin Abi Talib. Salma binti Umais ni mkubwa, alikuwa ameolewa na Hamza, ami yake nani? Mtume. Hamza akafa, akaata watoto. Mmoja ni hichi kitoto cha kike. Sayyidina Ali akamtukua kumpeleka kwa Fatima, akamwambia muangalie mtoto wa ami yangu na mtoto wa ami ya babako. Manake Hamza ni ami yake Mtume na Hamza ni ami yake Sayyidina Ali. Sasa Fatima daraja, Fatima alikimwita Sayyidina Ali ami kwa sababu Mtume na Sayyidina Ali baba zao tumbo moja, baba mmoja mama. Mtume ni Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib. Sayyidina Ali ni Ali bin Abi Talib bin Abdul Muttalib. Sayyidina Ali Abu Talib babake Sayyidina Ali na Abdullah babake Mtume ni baba mmoja mama mmoja. Hawa ndio peke yao wawili ndio waliotoka tumbo moja. Hamza na babake Mtume ni ndugu kwa baba tu. Abbas, Sayyidina Al-Abbas na babake Mtume ndugu kwa baba tu. Sasa Hamza alibahatika yeye na Mtume wakanyonya pamoja. Sasa ikawa Hamza na Mtume ni ndugu kwa kunyonya. Kama mimi na wewe ni ndugu tumezaliwa mama mmoja, na mimi na wewe tukinyonya undugu wetu ni vile vile. Tofauti iko moja. Mimi nikinyonya kwa mamako, samahani ha? Napiga mfano, sinene wewe. Mimi nikinyonya kwa mamako, huwa mamako ni mamangu, lakini mamangu si mamako. Sijui mmenifahamu hapa? Hiyo umejenga wewe. Hakuna tatizo, wewe jenga utaka hapo, lakini mimi nakwambia kidini. Mimi nikinyonya kwa mamako, mamako ni nani? Kiswahili utaona mmetukana mamako, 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 mamako. Sasa nifanye. Haya, mimi nikinyonya kwa mzazi wako, kuna mzazi wa kiume na wa kike. Ha? Ewa. Sasa Sayyidina Ali akamtukua huyu msichana wa nani? Hamza. Hamza amefariki, akamwambia Sayyidatuna Fatima, mlee wewe. Jafar akasema la, Fatima hastahiki kumlea huyo, na stahiki kumlea ni mimi na mke wangu. Kawa sasa ni ushindani Jafar na Sayyidina Ali kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila mmoja ataka kumlea yule mtoto wa nani? Wa Sayyidina Hamza. Mtume akamwambia Ali, huna haki mbele ya Jafar kwa sababu wewe na Jafar ni sawa sawa kwa huyu, lakini Fatima na Salma, Salma ni bora kwa sababu huyu mtoto mamake aitwa Asma binti Umais na Jafar mke wake na huyu mtoto mamake aitwa Salma binti Umais. Kwa hiyo Huyu mke wa Jafar, huyu mtoto amuita mke wa Jafar nani? Khalati. Ndio Mtume akaweka kaida, wal khala, na khalati bimanzilatil ummi, ni kama mama. Mtoto akapewa Jafar. Sayyidina Ali akarudi akamwambia, ya Rasulullah, si ukioe? Angalia watu walivyokuwa. Sayyidina Ali ni mkwewe huyo, ni mkwewe huyo. Usione kwamba mume wako amesafiri na mkwe wako kana hana neno, uko na mkwe wangu. Baba, sisi wanaume hakuna hayo. Mimi mtu aweza kuwa amemuoa mwanangu. Sisi wanaume, si huyu amemuoa mwanangu, tukaenda safari akamwambia, bose, usikipata kijike oa na yeye umozee. Amemuoa mwanangu. Wanaume hatuna hayo bwana. Si huyu Sayyidina Ali akwenda kumwambia Mtume, ya Rasulullah, si ukioe basi? Mtume akamwambia la, hanifai. Akamuuliza kwa nini? Akamwambia kwa sababu ni kijana changu kwa kunyonya, kwa sababu mimi na babake tumenyonya, kwa hiyo mimi ni ami yake kwa kunyonya. Kwa nasaba ilikuwa Mtume aweza kumuoa, lakini kwa kuwa Mtume aliwahi kunyonya na nani? Na Hamza. Sasa huyu yomuita Mtume ami, amu min arradhaa. Tumefahamu ha? Tumefahamu vizuri hapa. Sasa wakati unapomfananisha mkeo na mwanamke yoyote ambaye kwamba asli yake ilikuwa hufai, original yake hufai kumuoa. Jamani, ninataka hapa kwa sababu kuna wanawake wengine hufai kuwaoa, lakini si kwa ajili ya original. Nimekupa mfano, wewe ukimuoa mwanamke yoyote, mamake wafaa kumuoa? Kwa hiyo mamake amekuwa maharimu yako, hakuwa maharimu? Lakini yule aitwa mahrim bilmusahara, kwa ukwe, manake ni sababu ya kwenda kuoa ndo akawa maharimu, kama ulikuwa hukuoa. Lakini sasa mimi nimwambie mke wangu, mimi wewe, sitaki kujipigia mimi mfano, wewe umwambie mke wako, ukamwambia vipi? Mimi kulala na wewe kama kulala na mamako, si dhihari. Wewe wafaa kulala na mamake? Ah? Wewe wafaa kulala na mamake? Mama mke wako, mamake mke wako. Wewe ukuuliza wewe jibu, si mimi. Mimi naliua jibu. Wewe wafaa kulala na mama mke wako? Nikinena kulala si masala kulala kiharamu, yani wafaa kumuoa. Tutaka tufahamiane nini lugha? Wewe ustadh, mbona tulalisha na mama? Yani wafaa kumuoa? Hufai. Sasa maana kumuoa si kwamba utakulala naye. Una mtu kumuoa atakumsomesha sera? Tuko sasa, wewe wafaa kumuoa mamake mke wako? Sasa ukamwambia mke wako, mimi kulala na wewe ni kama kulala na mamako. Je, ni dhihari hiyo? Je, ni dhihari hiyo? Si dhihari. Sababu gani? Umemfananisha na mke na mwanamke ambaye kwamba asli kwako wewe alikuwa si haramu, si maharimu yako. Wewe ukimwoa mwanamke khalati yake wafaa kumuoa? Tuate masala, manake naona mmechoka nyinyi, hamwezi kujibu. Wewe ukimwoa mwanamke wafaa kumuoa khalati yake? Wafaa kumuoa shangazi yake? Sasa ukasema kwa mke wako, mimi kulala na wewe kama kulala na anti fulani, kama kulala na shangazi fulani, yani shangazi yako, kama kulala na khalati yako. Je, ni dhihari? Je, ni dhihari? Si dhihari. Kwa sababu gani? Asli yule anti ilikuwa si haramu kwako wewe, ni haramu wa antajmaa baina al-ukhtaini, kukusanya mke na anti yake, mke na khalati yake, mke na shangazi yake, mke na ndugu yake, ndio imekatazwa kwa sababu, lakini original yake si ewa. Haya, Waarabu walikitumia, wewe ni kama mgongo wa mamangu, yani mimi kukupanda wewe kama kumpanda mamangu. Sawa? Jana tulizungumza kwa nini wakatumia kilima cha mgongo, kwa sababu wametukua kwamba asli wao wasema alwat'i ni kukanyaga.
Kule kuundama ni kukikanyaga kile kitu, na dhahar ni kukikalia juu, kwamba kawaida mume hukaa juu ya nani? Ya mkewe. Tuatene hizo mambo ya mastaili. Sasa sikutaja mgongo, sikutaja, nikamwambia mimi kulala na wewe ni kama kulala na mkono wa mamangu. Sikutaja mimi kulala na wewe ni kama kulala na kichwa. Jamani, ni muko hapa? Mimi kulala na wewe ni kama kulala na kichwa. Sangine naweza kumwambia basi hebu shika mkono unipapase. Ukamwambia mimi kuupapasa mkono huo ni kama kuupapasa mkono wa tuko. Singine mumeudhiana, basi nishike shike kichwa. Mimi kukigusa kichwa hicho kwa mapenzi kama kukigusa kichwa cha nani? Ni dhihari. Isije katika fikra kwamba masala twasema mgongo mgongo mgongo, kwamba lau nikafananisha kitu kingine haitokuwa. Basi niwekee mkono mahala fulani, mimi kukigusa kifua hicho kama kugusa kifua cha nani? Jibuni. Nyinyi mtaka mimi tu nitaye mamangu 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 mimi tu, na nyinyi pia mna mamama. Mwanionea jamanini. Mimi wafundisha nyinyi, lakini mnipige mimi mfano. Ni haki hiyo mzee? Ni haki? Nitetea. Umenifahamu? Saa ingine mke anaweza kukwambia hebu basi shike shike hili shikio. Mimi kushika shikio lako kama kushika shikio la nani? Jamani, ni mifano ni mingi, lakini sisi tumezoea mfano kwamba mimi kulala na wewe kama kulala na mamangu, yani direct. Sikutaja kiungo, yani nimekukusudia wewe mzima. Mimi nimetaja shikio tu. Unapomfananisha mke wako na mwanamke ambao hafai na kiungo chochote, na ikawa kule kufananisha haitumiliki kile kiungo kama kwa njia ya ataazuzi, waweza kumwambia wewe ndio jito lako kama jito la mamangu, yani si kwa uharamu, kwa kunitazama, si ndio? Jito lako kwangu mimi ni kama jito la mamangu. Umekusudia nini? Kwamba sitolikurubia, sitolala nalo, au umekusudia ni jito lako linavyonitunza mimi ni kama jito, yani vile vile mama anavyonitunza. Wewe una wasiwasi kwamba mama hakutunzi vizuri? Nani mwenye wasiwasi na mamake kwamba hamtunzi vizuri? Ainue mkono. Hata kama huko hatofanya, ubinadamu hautupi, ha? Lakini kila mmoja kikawaida, hakuna ambaye alikuwa akikutunza na anayekutunza vizuri zaidi ya nani? Hakuna. Sasa pale wengine waweza kumfananisha, lakini ni vile tutaangalia kile kiungo, lakini uweze kumwambia mtu tupu yako wewe kama tupu ya mamangu. Kuna utukufu gani wa tupu ya mamako kwako wewe? Hakuna ndia nyingine ila tupu haina ndia nyingine ila kustarehe nayo. Iko ndia nyingine? Tuko hapa. Wajua kile kiungo utakachokifananisha tutakiangalia, chawezekana hichi chikapewa sifa nyingine isokuwa hiyo ambayo sifa hii yakubaliana na kupewa na mama. Nimekupa mfano nikakwambia macho yako kama macho, ili nimekusudia macho yako katika kunitunza, macho yako katika kunitamali, macho yako katika kunipeleleza ni kama macho ya mamangu. Saa zote huniangalia mimi kwa jito la kunisikitikia, kwa jito la kunihurumia, kwa jito la kunionea imani, namna hiyo. Sawa? Lakini nimwambie tupu yako kwangu mimi ni kama tupu ya mamangu, ashakuwa ni dhihari. Sitaki, sijaja kukupa hukumu ya dhihari, lakini nataka kwako wewe ujue ni nini maana. Jamani, tufahamuni hapa, tunataka twende mbele sisi. Tushafahamu sasa maana ya dhihari ni kumfananisha mkeo na kiungo chochote cha mwanamke ambaye kwamba asli yake, original yake ilikuwa huyo mwanamke ni haramu kwako, na si kwa ajili ya kwamba hujamuoa. Manake mwanamke yote ambaye hujamuoa ni haramu, si haramu? Asli yeye si masala ya kuoa, asli haif, wala hakuna njia itawezekana wewe kufanya nini? Kumuoa yeye. Asli ilikuwa hauwezi kumuoa, wala hakuna njia ambayo kwamba itakuja kuwezekana ufanye nini?
Unapomfananisha kitu chochote katika mwili wake ukamfananisha mkeo, hapa tutakwambia wewe umeshafanya nini? Umefanya nini? Dhihari. Sasa hukumu yake ni nini? Adhabu yake ni nini? Ilianza wapi? Hii ndio ilikuwa nani aloianza katika Uislamu? Insha Allah Taala kesho nikuelezee katika Uislamu, je, ilitokea kwa mtu gani na kwa nini ikatokea na ikaja adhabu yake ni aina gani? Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.
Salamu.